Watazamaji, katika mfululizo wa vipindi hivi vya siku ya chakula duniani ambako maadhimisho kitaifa yanafanywa hapa mkoani Njombe. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Siku ya chakula duniani inaadhimishwa kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi pamoja na Wizara ya Kilimo kuleta wadau pamoja hapa Njombe na kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na chakula. Hebu tuingize kwenye banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi tukaone kwanza wametuletea nini, alafu tuone kwenye hii siku ya chakula kuna nini. Wapenzi watazamaji, ndani ya banda hili la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, meza ya kwanza utapokelewa bidhaa mbalimbali za uvuvi, dagaa aina mbalimbali. Kuna meza ya pili kuna jokofu kabisa na ndani naona kuna masamaki, na kule meza ya tatu kuna mambo ya vyakula. Kuna mkurugenzi hapa atajitambulisha jina na kutueleza kidogo wametuletea nini kwenye banda hili.
Asante sana. Kwa majina naitwa Anthony Dadu, kaimu mkurugenzi msaidizi huduma za ugani wa uvuvi. Ndugu mwandishi wa habari, nataka tu ni waeleze umma wa Tanzania kwamba kwenye banda la wizara sekta ya uvuvi tumeleta bidhaa za uvuvi, dagaa kutoka Mwanza waliochakatwa kwa staili mbalimbali, waliokaangwa, walioanikwa kwa jua kama unavyoona. Alafu hapa kuna samaki kutoka baharini. Yote hii ni mazao ya uvuvi. Alafu huku kuna vyakula mbalimbali vya samaki kwa upande wa ukuzaji viumbe, yani ufugaji wa samaki. Mkoa wa Njombe tumewaletea mafunzo kwa siku 6 hizi 7 watapata neema kubwa, kwa sababu mkoa wa Njombe unazo sifa mbili. Wanaziwa mkoa, baadhi ya maeneo yao wanaziwa wanapakana na ziwa Nyasa. Kwa hiyo tutawahimiza wavuvi wafike hapo kupata elimu ya uvuvi bora. Lakini mkoa wa Njombe vile vile una maji mengi sana ambapo tunaweza tunawahimiza waweze kufuga samaki, na tumeleta chakula cha samaki ili waweze kuona aina mbalimbali za samaki na formula mbalimbali watakuja kujifunza hapa ili waweze kwenda kutengeneza chakula cha samaki na waweze kufuga kwa wingi zaidi. Elimu nyingine ambayo tumeileta, mwandishi wa habari, ni kwamba tunahimiza wizara imejipanga kuhakikisha kwamba wavuvi wetu pamoja na wafugaji wa samaki ili waweze kufuga kwa tija, waje wapate elimu, lakini tunawahimiza wajiunge kwenye vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika hivi wakishajiunga watakuwa na nguvu ya pamoja, na wizara imeweka makusudi kabisa, kuna uwezesho, watawezeshwa ili vifaa ambavyo wanakosa. Kama ni wafugaji samaki, kwenye ufugaji samaki kunahitajika kuchimba mabwawa, inahitajika mtaji wa kutosha. Kwa hiyo wakishakuwa kwenye chama cha ushirika, wana eneo lao, wizara inaweza ikamwezesha mtu ambaye anawachimbia mabwawa, wananunuliwa vyakula vya samaki, alafu wanafuga kwa tija. Vile vile wavuvi wanapata shida sana kupata pembejeo pamoja na zana za kuweza kuvua kule ziwa Nyasa, lakini wizara imejipanga, vyama vya ushirika hivi vitakavyosimama watawezeshwa injini, watawezeshwa nyavu, watawezeshwa mitumbwi. Kwa hiyo tunawaasa sana wafike kwenye banda hili wapate elimu jinsi ya teknolojia zilizopo ili waweze kufuga kwa tija. Asante sana.
Basi watazamaji, niwatembeze haraka haraka kwenye haya mabanda. Yaani ukitazama kiukweli hizi dagaa zinatilisha mpaka hamu. Nisikilize tu jina alafu sema umetuletea nini na zinapatikana wapi. Ongea.
Kwa jina naitwa Silvia Doto, natoka Mwanza. Mimi ni msindikaji wa dagaa kama mnavyoziona hapa, kampuni ya Mwasapro Food Product Group. Sisi ni kikundi ambacho tunachakata hizi dagaa kwa usafi na wa hali ya juu na tunazianika kwenye chanja, hazina mchanga kabisa. Kwa hiyo tumekuja hapa Njombe, tunaomba wana Njombe, mmezoea kusikia Mwanza kuna dagaa wa mchanga, sasa hakuna dagaa wa mchanga. Karibuni katika banda la mifugo na uvuvi muweze kupata dagaa wazuri, wasafi na wasio na mchanga, tena wenye vitamini nyingi na madini ya kasha.
Mimi naitwa Rosemary Rwasile, natoka wilaya ya Ukerewe, kisiwa kidogo cha Izinga.
Hawa Mwanza tena.
Wa Mwanza tena.
Na Ukerewe mmewekewa kivuko pale. Sasa ni shwa shwa.
Yaani sasa ni rahisi tu.
Asante sana. Basi watazamaji, mtapiga namba za hao mama ambao mmeziona hapo ili watu wote wa huku Njombe mle samaki na dagaa watamu wa Mwanza.
Karibu sana Ukerewe.
Mama, jina?
Naitwa Frida Mdambi, mimi ni teknolojia wa samaki, pamoja na shughuli mbalimbali ambazo idara inasimamia ni pamoja na kusimamia viwanda vinavyochakata mazao ya uvuvi. Tumeleta hapa samaki wa aina mbalimbali ambao wanachakatwa kwa ajili ya kuongeza lishe kwa wananchi. Tumeletea Njombe waone jinsi ambavyo kuna samaki mbalimbali wa maji baridi, wa maji chumvi.
Bwana, aisee, yani kiukweli ili samaki hata mama hawezi kulibeba.
Huyu hapa ni mzito. Huyu hapa ni samaki jodari. Huyu hapa tumemleta. Alafu kuna samaki wengine.
Fungua tu, fungua tu.
Wengine kuna kamba kochi, anaonekana kama hivi, anaweza kaonekana anatisha, lakini ana protini nyingi sana na ni samaki ambaye nchi anauzwa, ana soko sana katika nchi za nje.
Labda kwa haraka haraka mama, Huyo kamba kochi anatisha hivi, kwa nini wazungu wanampenda mno na anauzwa ghali?
Ndio. Ni mtamu na ana protini nyingi sana, na ni kweli anauzwa kilo moja ni 120,000 kwenda juu. Pamoja na kaa hawa wanauzwa sana nchi za Hong Kong, wanauzwa China, wanauzwa Singapore, pamoja na hawa prawns ambao na wenyewe masoko ya Ulaya wanauzwa kwa wingi, pamoja na kuna samaki aina mbalimbali kwa Red snapper ni mtamu sana.
Huyo red snapper Jamani watazamaji, mimi naomba nisiongee sana kuhusu samaki, bali njooni kwenye banda hili la Wizara ya Mifugo na Uvuvi muone hawa samaki. Hapa niko meza nyingine tena. Kaka, jitambulishe alafu tuambie kidogo kwa kifupi hiki tunachokiona hapa ni nini?
Kwa jina naitwa Gaston Simon, ni mdau wa ufugaji wa samaki. Ila hapa mbeleni nimekuja zaidi kuonesha product zinazotokana na samaki na pia malighafi zinazotumika kutengenezea chakula cha samaki, hasa kwa mkoa wa Njombe. Watu wengi sana wanakuwa na changamoto, hawaelewi kwamba hata kama wakifuga hawajui nini cha kuweza kuwalishia samaki zao. Kwa hiyo nimeamua kuja na hizi malighafi ili kuwaonesha kwamba hata kama wameamua na wao kujikita kwenye ufugaji wasiweze kuhangaika juu ya chakula cha samaki. Hivyo basi mbele yako hapa kuna dagaa, kuna soya, kuna mashudu ya alizeti, kuna pumba ya mpunga, pumba mahindi. Hii yote ukichanganya kwa pamoja zenu ukaisaga, unaweza ukapata chakula kizuri cha samaki, na ukilisha samaki wako wanakuwa vizuri bila kuwa na shida.
Asante sana. Wapenzi watazamaji, kiukweli ufugaji wa samaki una faida kubwa sana. Njooni kwenye hili banda muweze kujua faida za ufugaji wa samaki. Tunaye mbele yetu hapa Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi, Dr. Tamatama. Tukiaja kwako Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumeona wizara yako imeshiriki kwa nguvu sana kwenye maonyesho haya ya chakula. Nini labda lengo la ushiriki wa nguvu namna hii?
Wizara yetu ni moja kati ya zile wizara za kisekta ambazo zinachangia sana katika usalama wa chakula. Kiongoza Wizara ya Kilimo, lakini wizara yetu sekta ya mifugo, lakini vile vile sekta ya uvuvi. Na hizi sekta ya uvuvi na mifugo ni kati ya zile sekta ambazo zinaajiri watu wengi wa kipato cha chini. Kwa hiyo kwenye siku hii ya chakula duniani sisi ni wadau wakubwa sana, kwa sababu tunashiriki katika kuhakikisha usalama wa chakula kwa taifa.
Na labda kwenye banda la wizara yako umeona nini ambacho ungependa Watanzania wengine nao tuje tukishuhudie?
Kwenye banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika sekta zote tumekuwa tu tukichagiza au tukionyesha teknolojia zile za kisasa za kuongeza uzalishaji katika mazao ya mifugo, lakini vile vile uzalishaji kwenye mazao ya uvuvi.
Nimeona pia ulikaa muda mrefu kwenye banda la Sumukuvu. Nini ambacho kilikuweka muda mrefu sana pale?
Kwenye banda la Sumukuvu walikuwa wanaelezea jinsi ambavyo usipotayarisha vizuri chakula chako kuanzia kulima mpaka kuhifadhi kinaweza kuleta matatizo kwa afya za binadamu. Lakini hiyo ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu sisi kwenye sekta yetu ya mifugo na uvuvi huwa tunatengeneza chakula kwa ajili ya wanyama, mifugo, lakini vile vile chakula kwa ajili ya samaki. Kwa hiyo sumukuvu inaweza ikawa tatizo kubwa la uzalishaji katika sekta zetu, na hiyo ndio maana nilichukua muda mrefu sana kufahamu na kuulizia masuala ambayo athari ya sumukuvu.
Unazungumziaje hii kauli mbiu ya maonyesho haya ya siku ya chakula?
Asante sana. Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya chakula ni inasema kesho njema inajengwa na lishe bora na endelevu. Hii kauli mbiu ya mwaka huu kwa namna fulani inatambua yale majukumu ya kimsingi ambayo yanatekelezwa kwenye wizara yetu ya mifugo na uvuvi. Majukumu ya msingi kwenye sekta zetu hizi mbili ambazo ni sekta tunaziita sekta mama za uzalishaji wa mazao yenye protini ya hali ya juu. Ukiongelea maziwa, ukiongelea mayai, ukiongelea nyama, ukiongelea samaki, zina protini ya hali ya juu kulinganisha na lishe zingine zinazotokana na mazao ya kilimo.
Sasa sisi nimesema inatukumbusha majukumu yetu. Moja ya jukumu katika wizara yetu ni kuongeza uzalishaji ili kuhakikisha usalama wa chakula kwenye nchi. Kwa hiyo kwa muda wa miaka michache iliyopita uzalishaji umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Nitatoa takwimu chache tu. Kwa mfano, uzalishaji wa maziwa katika mwaka 2019 20 umeongezeka kufikia lita bilioni 3 ukilinganisha na lita bilioni 2.7 zilizozalishwa mwaka uliotangulia, yani 2018 19. Ukija kwa swala zao la nyama limeongezeka kufikia tani 701,000 na kitu hivi katika mwaka 2019 20 ukilinganisha na tani 690,000 zilizozalishwa katika mwaka uliotangulia. Kwa masuala ya uvuvi vile vile tumeongeza uzalishaji kutoka tani 362,000 katika mwaka 2015, lakini mwaka jana mwaka 2019 20 tumezalisha tani 497,000. Kwa hiyo inakuonyesha tu namna ambavyo sekta hizi zinajitahidi kila mwaka kuongeza mazao yake kujili kuhakikisha usalama wa taifa. Lakini sio hilo tu, hii kauli mbiu vile vile inatukumbusha kwamba pamoja na kwamba uzalishaji kwenye hizi sekta umeongezeka sana kwa miaka michache iliyopita, lakini bado ulaji wa maziwa, unywaji wa maziwa, ulaji wa nyama, ulaji wa samaki bado haujakidhi au haujakuwa kwenye kiwango bora katika Tanzania. Kwa mfano, maziwa wa Tanzania, kiasi cha kiwango cha unywaji wa maziwa kwa Mtanzania hakifikii zile lita 200 kwa mtu kwa mwaka ambavyo vimependekezwa na Shirika la Kilimo na Chakula la Umoja wa Mataifa. Ukija kwenye nyama tunakula chini ya kilo 50 kwa mwaka kwa mtu kwa mwaka ambayo imependekezwa na Umoja wa Mataifa, FAO. Lakini ukija kwenye samaki tuna kila Mtanzania anakula kilo za samaki 8.5 kwa mwaka kwa mtu kwa mwaka. Hiyo ni chini ukilinganisha na ile kilichopendekezwa na Shirika la Umoja wa Mataifa la Kilimo na Chakula ambayo ni kila mtu anatakiwa ale kilo 20.3 kwa mtu kwa mwaka. Kwa hiyo tunapoadhimisha maadhimisho haya ya mwaka ya chakula, siku ya chakula duniani, vile vile sisi kama wizara tunachukua fursa hiyo kuwachagiza au kuwachagiza Watanzania waongeze kiwango cha ulaji wa samaki, mayai, maziwa ili kuendana na kauli mbiu yetu.
Jamani, asante sana, natumaini mmesikia wito mzuri sana, hii ikiwa ni siku ya chakula duniani ambayo inafanywa hapa Njombe, na imethibitika kwamba Watanzania hata maziwa wengine hawanywi maziwa ya kutosha. Tufike mahali tule vyakula vyenye lishe ili tutengeneze taifa bora la Watanzania kwa safari ya huko mbele tunakokwenda. Asante sana.
Asante.
Wapenzi watazamaji, kama mlimsikia Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia uvuvi akizungumzia Watanzania tunywi maziwa. Sasa hapa kuna maziwa ya Njombe, Njombe Milk Factory, na mnaweza mkaona maziwa mpaka yanaonekana masafi tena mpaka yanatamanisha, alafu mpaka kuna cheese, jibini. Mnaweza mkaona baadhi ya vitu mbalimbali ni bidhaa, na kuna maofisa wale watanitambulisha majina.
Mimi naitwa Fatuma Mwenda.
Doris Joel kutoka NARCO makao makuu.
Hapa mmetuletea nini kwa kifupi?
Tumewaletea karabrasha mbalimbali, vitabu mbalimbali juu ya ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa, mbuzi wa maziwa, nguruwe, ng'ombe wa nyama.
Hizi nyama mmezikaushaje?
Ya, hizi zinaitwa Biltong, ni nyama zinazotokana na steak. Nyama ya ng'ombe ile steak inachalonga chalonga, alafu baadaye inawekewa viungo mbalimbali kama tangawizi, vitunguu swaumu, masala. Vikishamalizwa vinawekwa kwenye chumba ambacho kimefungwa kikiwa kimewashwa taa na feni ndani ya siku 3 hadi 4. Kwa hiyo zinakaushwa kwa njia ya upepo wa feni na taa, ndo zinafika hatua hadi ya kuweza kula.
Tuko sehemu nyingine ya banda hili upande wa mifugo, kuna ofisa atanitambulisha kidogo.
Kwa jina naitwa Rajen Stafeli Deule, mtafiti mkuu kituo cha utafiti wa magonjwa ya mifugo Nyanda za Juu Kusini, kiko mkoani wa Iringa. Tunahudumia mikoa mitano ambayo ni Iringa yenyewe, Njombe hii, Ruvuma, Songwe na Mbeya. Tunafanya utafiti wa magonjwa mbalimbali.
Hii sehemu ni sehemu ya nini?
Hii ni sehemu maalum kwa ajili ya maabara, ni maabara ya TVLA Iringa, ni wakala wa mifugo Tanzania. Tunahusika na utafiti mbalimbali za magonjwa ya mifugo pamoja na uzalishaji wa chanjo mbalimbali za mifugo.
Mpenzi mtazamaji, niwaingize kwenye hili banda lililoandikwa Njombe Southern Highland Development Association NSHIDA. Ukifika kwenye banda hili, hapo mbele unaweza ukaona kuna dawa mbalimbali, hali kadhalika pale unaweza ukaona mazao mbalimbali yakiweko mahindi na maparachichi, lakini kule kuna ofisa wa hii Njombe Southern Highland Development Association atatueleza kidogo ni nini, na kama mnaweza mkaona katika hilo bango mpaka kuna baadhi ya wazungu wamepiga nao picha. Vision ni to promote sustainable agriculture na mission yake kuwa leading association ya production ya kuuza avocado Tanzania. Jitambulishe,
Kwa majina anaitwa Heri Mesa Nyagawa. Mimi ni afisa masoko wa taasisi hii ya Nishida.
NSHIDA ni nini na shughuli zenu ni nini hasa?
Nishida ni taasisi ya wakulima wa mkoa wa Njombe, ndio maana imeandikwa Njombe Southern Highland Development Association. Maana yake ni muungano wa wakulima ambao wametengeneza umoja kwa ajili ya kilimo cha parachichi.
Aha. Na shughuli zenu kwenye parachichi mnafanya nini hasa?
Shughuli zetu kubwa zilizotufanya tuungane kama umoja ni kutaka kutengeneza umoja ambao utafanya kupata masoko ya parachichi na vile vile kupata mikopo au kupata wadau watakaotusaidia katika kuinua uchumi wetu wa kilimo cha parachichi.
Basi wapenzi watazamaji, hebu niwatembeze ndani ya banda hili la NSHIDA muweze kuona kuna nini na nini, alafu mwisho nitakuja kuzungumza naye wana changamoto gani, kama kuna vitu wanahitaji kusaidiwa wasaidiwe. Tunaanzia idara ya kwanza, ni idara ya madawa. Mnaweza mkaona madawa mbalimbali hapa mbele yangu, na kuna madawa, kuna ofisa atajitambulisha jina lake.
Mi naitwa Henry Victor kutoka kampuni ya Balton. Sisi ni wadau wa pembejeo na washiriki kwenye kilimo cha parachichi muda mrefu. Tunatoa support kwa mkulima wa parachichi mkubwa na mdogo kwa njia mbalimbali.
Wapenzi watazamaji, hii Balton Tanzania wanafanya kazi nzuri sana. Naomba mkurugenzi wa Balton Tanzania, pata muda ueleze wa Tanzania mnafanya mambo mazuri namna gani kwenye hii kilimo cha avocado. Hiki kipindi kwa sababu ni cha watu wa Njombe, tutakuja tuzungumze na Balton kwa kirefu zaidi, lakini mnafanya kazi nzuri. Sehemu nyingine kwenye banda hili ni sehemu ambazo mnaona, sisogee, sehemu ambazo mnaweza mkaona sasa baadhi ya mazao mahindi manene kama haya, hali kadhalika mnaweza mkaona vitunguu vimefungwa vizuri, lakini na zile avocado. Kuna muhusika hapa atajitambulisha jina na kutuambia nini tunachokiona hapa mbele.
Kwa jina mimi naitwa ndugu Sabinus Mgeni. Mimi ni mkulima wa avocado pia, lakini na mazao mengine, kwa mfano kama chia vile hapa unaona mbele yangu. Vyote hivi vinashughulikiwa na wakulima wanaounganishwa na mtandao huu wa NSHIDA.
Kwa majina naitwa Daniel Patis Mbilinyi. Mimi nipo kwenye association hii ya Nishida kama mjumbe wa masoko. Na Nishida tunachojihusisha sana kwenye parachichi kwa sababu ya kuwepo na umoja baina ya wakulima na sisi, ili tuweze kupata elimu kwa wakati huu mmoja ya parachichi, na hasa tukiwa na viuatilifu kutoka Balton.
Kwa majina naitwa Faraja John, nashughulika, nipo kwenye kampuni ya Highland Organic, nashughulika na chakula. Kwa mfano kuna asali, kuna masega, kuna pilipili ya unga, kuna pilipili fresh.
Sasa yule ofisa wa NSHIDA, tuambie mna changamoto gani, na kama ni kusaidiwa NSHIDA msaidiwe nini, mambo yenu yawe super. Tumeona banda lako.
Kwa kweli kwa changamoto tunazo nyingi kama wakulima. Nadhani wakulima wote wana changamoto nyingi, na changamoto kubwa zinazotufesi sisi kama wakulima wa parachichi ni maji. Cha kwanza kabisa ni maji. Maji haya matunda yanahitaji maji mengi sana. Kwa hiyo mifumo ya maji si rafiki sana. Kwa hiyo tunahitaji kama kuna mdau anapatikana aweze kutuwezesha maji. Vile vile tunaweza tukasema kwamba hata haya masoko yapanuliwe zaidi, tupate masoko ya kutosha. Na vile vile kama wakulima wa parachichi bado tunafesiwa na changamoto ndogo ndogo msimu ambao tunakuwa hatuna parachichi, unakuta hatuna pesa, basi hata makampuni ya kibenki yatuwezeshe ili tuweze kuwa na maisha bora.
Wapenzi watazamaji, kwa vile maonyesho ndio kwanza yameanza, siku nyingine tena tutakuja kupita katika banda la NSHIDA muweze kusikia faida zaidi za parachichi. Lakini inawezekana watu mikoa yenye parachichi Bukoba, Moshi, Arusha, Mbeya na huku Njombe, watu huku wanakuwa na akili sana. Kuna mikoa mingine, sio sisemi vibaya, watu wake wanakuwa hawana akili sana. Sasa huwezi jua, labda ni parachichi. Kwa hiyo mimi sio mtaalamu, lakini kiukweli tunatakiwa Watanzania kujiuliza kwa nini wazungu wanakuja mno kununua parachichi zetu. Lazima kuna kitu parachichi zinacho sisi hatujakishtukia. Tuje katika maonyesho haya hapa Njombe, maonyesho ya siku ya chakula duniani. Wapenzi watazamaji, tunaendelea na vipindi vya maonyesho ya siku ya chakula hapa Njombe, na mbele yetu leo rasi wa Njombe ataanza kwa kujitambulisha na kutueleza kidogo kuhusu maadhimisho au maonyesho haya.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Katarina Revocati, ni katibu tawala wa mkoa wa Njombe. Hapa tunaadhimisha maonesho ya wiki ya chakula duniani. Ni maonesho ambayo huwa yanaadhimishwa ndani ya wiki moja kila mwaka kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 16 ya kila mwaka. Mwaka huu Njombe tumebahatika kupewa fursa hii. Tunashukuru sana na tumeshaanza kuonesha kama mnavyoona, wapo wadau mbalimbali ambao wamekutanika kwenye uwanja huu kwa ajili ya kuonesha masuala mazima yanayoshughulika na habari za lishe na chakula ili kuelimisha wananchi wetu kuhusu ulaji bora na namna ambavyo miili yetu inajengwa. Thimu ya mwaka huu inasema kesho njema hujengwa na lishe bora endelevu. Maana hii ni ujumbe moja kwa moja kwa wananchi, kwa Watanzania kwa ujumla, kwamba swala zima la lishe ni kitu cha msingi sana, kwa sababu ili uwe na maisha bora na miili yetu iweze kutumika kwa ajili ya taifa letu kwa ubora zaidi kwa kesho na siku zijazo, ni lazima swala la lishe bora lizingatiwe na kupewa kipaumbele. Yote haya ni vitendo kwa vinavyofanywa na serikali kuonyesha kwamba hapa ni kazi, na kazi hii inahitaji watu wenye afya, na afya inajengwa na lishe bora na endelevu. Na ndio maana ya maonesho haya, na tunashukuru sana serikali kwa namna ambavyo inawezesha Watanzania wanajituma kwa sasa hivi sana, wanajituma mno. Tanzania wanafanya kazi kwa sababu mazingira sasa yanawawezesha kufanya kazi zao na kuzalisha. Ndio maana tunasisitiza habari ya lishe.
Asante sana.
Asante sana.
Basi wapenzi watazamaji, kwa wiki hii nzima ya maonyesho ya wiki ya chakula na siku ya chakula, tutakuwa hapa mjini Njombe, tutaonyesha mambo mbalimbali kwenye mabanda ya maonyesho, lakini pia tutatembea katika maeneo mbalimbali ya Njombe kuona kazi nzuri kubwa ya kuonekanika inayofanywa na serikali hii ya awamu ya tano. Lakini pia tuna mkuu wa mkoa atatueleza kidogo kuhusu maonyesho haya. Kwanza kwa kuanzia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hongereni kwa sababu maonyesho mmeyapanga vizuri, yani hapa nimejikuta yanakaribia kuendana na nane nane kabisa. Nini siri ya maandalizi mazuri namna hii?
Maandalizi yamefanyika kwa sababu ya mshikamano. Kumekuwa na ushirikiano wa karibu sisi kama uongozi wa mkoa, lakini kwa kushirikiana na wenzetu katika sekta, kwa maana ya Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi na wadau wetu wa maendeleo wote kwa pamoja, pamoja na washiriki kutoka sekta binafsi, wote wametoa mchango mkubwa ambao umefanikisha maadhimisho haya kufanyika mkoani kwetu Njombe.
Una wito gani sasa kwa wananjombe na majirani zao?
Mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha wananjombe wote ambao wamefika na ambao hawajafika. Hii ni fursa ya pekee ambayo tumeipata sisi wananjombe. Tunayo matatizo mengi. Tunayo tatizo la udumavu ambalo kweli limetuathiri kama mkoa, lakini sisi ni wazalishaji wazuri wa vyakula. Kwa hiyo mimi ni waase wananchi wote tuhudhurie kwa wingi katika maadhimisho haya, ambapo mimi naamini ipo elimu kubwa ambayo tutaipata ambayo itatusaidia kuondokana na changamoto hii ya udumavu ambayo kwa kweli ni tatizo ambalo kimkoa tusingependa tuendelee nalo, kwa sababu tuna uzalishaji mkubwa wa vyakula katika mafungu yote ya chakula ambayo yanahitajika kwa ajili ya ukuaji wa watoto wetu, lakini hata na watu wazima.
Tumempata mgeni rasmi, naibu waziri wa kilimo, anatueleza kidogo tulipi ambalo amesisitiza katika hotuba yake ya ufunguzi.
Nashukuru sana ndugu yangu Pascal Mayalla. Katika hotuba yangu ambayo kitu nilichosisitiza muhimu kabisa ni kauli mbiu ya maadhimisho haya ya leo ya mwaka huu ambayo kesho njema inajengwa na lishe bora na endelevu, kwamba ninapenda kwamba kuchukua nafasi hii kusisitiza Watanzania wenzangu, wana Njombe na taifa kwa ujumla, Kwamba hiyo kesho njema ili taifa liwe endelevu inategemea namna gani tunavyokilea kizazi cha leo kuanzia watoto wetu, hasa zile siku 1000 za mwanzo. Natakiwa mtoto apate lishe iliyokuwa bora, iliyokamilika, ili kutengeneza jamii ambayo yenye afya bora kuanzia kimwili na kiakili. Tutengeneze taifa na jamii kesho itakuwa na faida kubwa zaidi kuanzia kimwili na kiakili.
Na pia nilikusikia ukisisitizia kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya awamu ya tano kwenye kilimo. Lipi kubwa ambalo nilisikia ukilitaja pale limetoa mchango mkubwa sana kwenye kilimo?
Na yani ni kubwa kuliko lote kwenye uwekezaji kwenye sekta hii ya kilimo, sababu kuna upotoshaji mkubwa huko mbele nje. Watu wanasema kwamba kama serikali hatujatoa umuhimu na uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya kilimo. Ndio maana nilikuwa natoa takwimu tulichowekeza kwa vitu vichache tu, na ninapozungumza kilimo, hata wewe ulikuwa hukukosea ulipotaja na mifugo. Kilimo kwa maana pana ni kwamba ni kilimo mazao, kilimo mifugo, kilimo uvuvi, pamoja na uwindaji na misitu. Kwa hiyo yote hiyo, na ndio maana umeona pale kuna wafugaji wa nyuki, yote ni kilimo. Kwa hiyo uwekezaji uangalie kote huko ni uwekezaji wa sekta ya kilimo. Kwa hiyo tumewekeza zaidi ya bilioni 94 katika miundombinu ya umwagiliaji. Tumewekeza zaidi ya bilioni 56 katika uwekezaji wa vihenge na maghala ya kuhifadhia mazao. Tumewekeza zaidi ya bilioni 78 kwenye ujenzi wa maghala, maabara na kwa ajili ya kukabiliana na tatizo la sumu kuvu, lakini usalama wa chakula, yani kuzalisha chakula kilichokuwa bora kinachokidhi viwango na ubora wa ndani wa kikanda na kimataifa, ili kutengeneza mazao yetu kuwa na soko la uhakika. Lakini pia tumetoa zaidi ya bilioni 47 ndani ya miezi minne kuanzia mwezi wa 6 mpaka leo kwa ajili ya ununuzi wa mazao ya wakulima, na kusisitiza wakulima tunanunua sio kwa kupanga bei, sisi tunasema tunaenda kununua kwa bei isiyopungua 500. Mwenye ubavu mwingine ashindane na sisi ili anunue. Tumefanya hivyo yote ili kulinda na kuweza, yani kumlinda mkulima, nguvu zake alizowekeza kwenye sekta hii ya kilimo lazima kwamba zinarudi ili apate kilimo, apate mapato ambayo atamuongezea kipato yeye mwenyewe, lakini itamuinua katika hali yake ya uchumi na kuinua uchumi wa taifa kwa ujumla wake.
Sisi vyombo vya habari tuna wajibu wa kuwasisitiza Watanzania waliojiandikisha kwenda kusikiliza hizo kampeni za vyama mbalimbali zinazonadi watafanya nini, lakini pia ni nzuri kwa nyinyi Watanzania vyombo vya habari vikawaambia ukweli. Angalieni nani amefanya nini kwenye kilimo. Mnapokwenda kwenye kampeni huko, waulizeni au mnaowasikiliza wana mpango gani kwenye kilimo, na mmesikia mambo mazuri ambayo yamefanywa kwenye kilimo. Kwa hiyo naamini tarehe 28 mnajua ni nini cha kufanya. Sisi haturuhusiwi kuambia mfanye nini. Na kwa kauli hiyo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha kwanza cha maonyesho ya chakula hapa Njombe, na kipindi hiki kitakuwa kinatoka kila siku kwa muda wa siku 7 mfululizo katika vituo vitatu vya televisheni hapa nchini. Kwa niaba ya Wizara ya Kilimo, timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni.
Karibu karibu mkoani Njombe. Karibu karibu mkoani Njombe. Karibu baba sana. Karibu baba mkoani Njombe. Karibu baba.